Video ya Diana vizuri, cause mimi nawajua, tumekaa na wao.
Nianalyzie.
Tumekaa na wao, nawajua vizuri, ni watu wa showbiz na ni watu wanaweza kaa leo waseme nini na trend, tukanyagie hii, tukanyagie hii. Sina kwambia alikuwa amesema anakanyagia hivi Muigai anakanyagia, yani anataka kuwa yeye ndio top kila kitu. So niko sure wakati Willy Paul ametoa album alijua akilaunch Diana. Mimi kuna siku nimewapata studio wanafanya, naona Diana kwa mic, namuuliza, "Eh, siku hizi umeanza kuimba?" Wakiwa na kina DK. But sikuwa nashughulika cause mimi mambo na EMB Media. So walikuwa sure hii album ya Willy Paul ikitoka, wakilaunch Diana B, attention yote itatoka.
So are you trying to say that hiyo video ilikuwa strategy ya kumaliza Pozze?
Of course ni strategy. Wewe ukiangalia huoni mbona inatoka immediately, si angemlaunch kitambo. Sasa amejua tu Willy Paul anatoa nini album ndio ana launch. Anyway, tukiangalia story ya rape kama vile umeuliza, ukianalyze hiyo video vizuri, kama mtu unajua kuanalyze, utaona
Ndio nasema unianalyzie, nasikiza.
first ana start na kusema alikuwa kwa movie shop, si ndio? Akiwa kwa movie shop akaona jamaa amekam ni Willy Pozze. Sasa akaanza kuwa tachi tachi, ati ajui Willy Pozze, ati mimi sikuwa namjua, so mtu amekuja tachi tachi. Willy Pozze nani amjui? Ni mwaka gani? Unless alikuwa anafanya Rabuka hiyo time, but nani hajajua Willy Pozze for over 10 years? Atakakuwa tachi tachi. Alafu nilikuwa movie shop nikaona juu nisikose chaos, tuende kwa gari yake. Does it make sense?
Nicholas Kioko.
Yule kijana wa Onsongo.
Nicholas Kioko.
Ile kipindi.
A lot more is coming back.
Nitoe miwani ndio watu wanione vizuri, kwa watu hawajanizoea.
Wanatoa miwani ndo watu waingie box ama?
Watu waone vizuri sasa eh. Waingize box vipoa sana. Eh.
For the past few days kumekuwa na story mingi sana since wakati Diana ali unveil some stories there. I mean, uli come through na story ingine moja moto sana. Ningependa kujua hata kabla tufikie story, wewe na Bahati mlikutana aje?
Okay, Bahati, the first time tulimeet na Bahati ilikuwa I think back in 2012. I was also a gospel artist. Nilikuwa nafanya muziki. Ukiingia kwa YouTube ukiandika JT Mzeia na Mkunde, utaona ngoma fulani nilifanya hapo ya Kitaita. So back then tulimeet kwa LB Films kwa Young Wallace. Mimi nilikuwa nimeenda kufanya ngoma kwa J Blessing and then J Blessing alipoenda majuu kiasi mambo na videography, Young Wallace akachukua video yangu akahepa nayo. So by that time ndio tulimeet na Bahati akiwa tunatoshana hivi akifanya siku ya kwanza. Nakumbuka tukiwa na Young Wallace tukimchezea tukimwambia si u maintain hizi dread. Alikuwa anataka kuweka dread ndefu kama Sadiq.
Hiyo ni 2012 bado.
Hiyo ni 2012. Alikuwa anataka kuweka dread ndefu kama Sadiq. Tukamwambia maintain hizo. Akasema ziko fiti. Ah, tukamwambia acha. So hiyo time tukakuwa mabeshte, nikafanya ngoma Young Wallace akaanza kutusumbua nini, nika give up na music. Nikaingia sana TV. So back then ndio nikaanza kufanya presenting.
Ukaingia TV gani?
Nilikuwa GBS TV hiyo time. The first digital by then, the first digital TV. Before 2012 niimbe niliingia TV 209. 209 ndio nilianza TV kama presenter, DJ zote.
Okay.
So Bahati alikuwa ananiletea mangoma GBS TV hiyo siku ya kwanza, kina wangu, kina mama namchezea kiasi. So that's the time tulijuana.
Unamchezea kwa TV yenu ya?
Yeah, hiyo time nilikuwa nafanya pia on air presentation. Yani mimi ndio nilikuwa naweka vitu zote napanga on air vile zinafuatana. Si unajua vile TV huwa zinafuatana adverts nini mangoma.
Inabidi wewe ndio ulikuwanga TX.
Yeah, mimi ndio nilikuwa TX hiyo time.
Okay, very fast, eh? Ilifika at what point mlianza kuwork na Bahati sasa ukaanza kuwork for him?
Okay, kuna time Diana alikuja akasema, akaandika kwa, I think aliadvertise, akasema wana need videographer. So nikacall Bahati, nikamwambia, "Eh, sahii sina job cause hiyo time nilikuwa nafanya KUTV kama presenter. Tulikuwa laid off cause ya story ya corona." Nikamwambia sahii sina job, si nimeona nani anafanya videography. Akaambia, "Bro, mimi nakujua kama presenter." Nikamwambia nafanyaga pia videography na nimeona Diana ana advertise. Nilikuwa na mcall direct, akaniambia, "Ah, we apply ndio ikae official, apply kwa nini Gmail ya Diana, but nitumie vitu zako kwa WhatsApp."
WhatsApp yake.
Nikamtumia. So tukakaa for like 2-3 weeks hatupatani, sikuwa na simu inaweza trackiwa cause hiyo time nilikuwa ushago. Life was hard. So when I came wakati nilikuja Nairobi, akaniambia niende nimuone. By that time Nikaenda nikamwona, akaniambia anataka nifanyie na yeye videography, but anataka kunipatia one month probation angalie kazi yangu. Nikamwambia, "Bro, unajua kazi yangu. Mambo ya probation nini? Sasa unipatie job." Akaambia, "Hata hii probation nitakupatia kakitu. Hata kama ni 20K ama 15, si iko sawa?" Nikamwambia haina noma. So a certain morning akanipigia, akaniambia anataka, hiyo time alikuwa na shoot Wewe ni Mungu. Akaniambia, "Sasa fanya aje, kesho asubuhi tupatane Mlolongo." Hiyo time tulikuwa tusha meet, akajua niko na Moti na nini.
Hii ni lini sasa?
Time ya Wewe ni Mungu, that was I think kama si June, July. Sana sana June. June, yeah, June kama sitasahau. So nikaenda nikamwona.
Wewe ni Mungu ni yenye iko kwa album, eh?
Yeah. Tulishoot Mlolongo, nakumbuka tulishoot kwa studio fulani, sijui inaitangwa aje. Huko ndo tulishoot Wewe ni Mungu. So I shot the nini, behind the scenes ya hiyo video.
Za hiyo video. Wewe ni Mungu.
Nilifika kitu saa 3, but video ilikuwa inaanza around 2 3. Tukashoot mpaka usiku kitu 10 11 huko. Na nakumbuka kulikuwa na curfew. So hiyo time walikuwa na kina DK, kina Masterpiece, kina mimi nika drive off. Nikatengeza BTS. The next day akaniambia niende nikashoot na Diana. So ndo aone kazi yangu. Si that time ndo kulikuwa na history ya sister.
Hapo after kushoot hiyo Wewe ni Mungu ulilipwa?
Sikulipwa bob. Si hiyo time alikuwa ameniambia
What was the agreement? Mlikuwa mmeagree utalipwa pesa fulani ama kulienda aje?
agreement ilikuwa I'm going to give you a certain amount like 10, I mean 15 or 20K ya probation as I'm looking at your work.
Probation. Ah, hii pesa ya probation ni ya muda kiasi gani?
One month. Ilikuwa mwezi mmoja. Ilikuwa one month akiangalia kazi yangu. So si hiyo time ndio nilikuwa nimeshoot Wewe ni Mungu, nikaenda nikashoot videography ya Diana. So place tulikosana by the way, after nimeshoot videography ya Diana hii ya maternity nani akijifungua akienda theater sistake.
Sister
Yeah, hiyo yote ni mimi nilishoot. So after nimeshoot nikawaeditia Diana, tukakosana, akaniambia sijui na edit vibaya sijui nini, nikamwambia hawa mimi sitaezana na yeye. Nikamwambia Bahati, mimi sitaezana na bibi yako. So wacha ikae, sitaki hiyo job. Nikarusha mikono nikaachana nayo. But still wakatumia video zangu. Kwa sababu walikuwa wameniambia nimeshoot vibaya, sijui nimeedit vibaya. So after nimeona online kwa YouTube nikapigia Bahati nikamuuliza, mbona basi mmetumia mpaka video zangu? Kama zilikuwa mbaya si mngeachana nazo? Wakasema ati oh, ati editing ndio mbaya, ati shooting ni na hawakunipatia credits, ati oh, shot by JT mzee ama hakuna, hata ukienda kuangalia hakuna. So nikanyamaza. Nikamwambia mimi sitaki basi job cause mimi sikukuja Nairobi kufanya kitu bure. Cause hiyo probation si month ilikuwa imeisha. Nili expect anipatie hata
hiyo 10K.
hakunipea. So si video ishaenda, sikupata do, nikalenga story, sikuenda job. So afterwards akaniita tena, akanipigia akaniambia, bro tuonane, niko na kitu kingine nataka unifanyie. Nikamwambia sawa. Tukaenda tukakaa, nakumbuka vizuri tulikaa kwake nje akikula ugali na mayai, sitaisahau. Akaniambia bro si upe, nikamwambia sitaki ugali, nimeshiba, nimetoka home. Tukabonga, akaniambia sasa anataka kufungua EMB Media, a YouTube channel. Alikuwa ananiambia anataka kupiga kina Eve Mungai, kina yeye yeah, ndio top. Nikamwambia sawa, akaniambia bro mimi
Ate ngoja kidogo. Nataka nipate hiyo point vizuri, rudia tena.
akasema anataka yeye ndio ashine like kina Eve Mungai watoe kwa game. So akaniambia mimi nakutambua kama presenter. Of course anajua skills zangu as a presenter, mimi mpaka najiamini, najijua. So si nikakubali, nikamuuliza terms, nikamwambia usinifanyie ile mchezo umenifanyia one month na nini. Akaniambia hii ni nakuashua. Nakupatia only one week niangalie kama mtawezana na YouTube. Cause ati videography ati nimeshindwa. But cause uko desperate ya job, si of course utaingia box na ni mkamba wetu. Nikajua haezi ni enjoy. Si nikakubali, tukaanza na uchali anaitwa Hans, director.
Namjua.
Director Hans. Tukaanza kufanya naye. So what he used to do, tukimwambia kuna event, hata I think mlikuwa mnaniona tukipatana online, but kukiwa ni event ya kina Eric Omondi, nakumbuka Eric Omondi ile time alikuwa ana unveil sijui wherever.
Ah, nimekuona events kadhaa ya. Arrested.
Alikuwa ana unveil sijui mdem wife material hiyo time.
Wife material.
Hakutaka tuende. So events mingi zake ndio alikuwa anatusupport. Saa ingine ananiwekea gari mafuta, ananiambia fikeni. Zile zake ananiwekea gari mafuta, hizi zingine hataki tuende. Unaona? So tukafanya fanya kama presenter na Hans for like a week two.
I think 3 weeks. After hapo mwezi ukaisha. Nikamwambia sasa ni aje kakitu, akanyamaza. Nikaona hii ni mchezo sasa. Hii ni jokes. So in the meantime sasa tunasumbuana sumbuana, si ndio nakumbuka nikipigiwa simu story ya Adhiambo. Adhiambo ndio walikuwa wameshoot. Niingie direct ama kuna swali lingine unataka kuniuliza?
Tuingie direct. Hiyo ndio nilikuwa nangoja hata.
So nikisumbuana naye wakati wa presenting na nini, bado tunasumbuana, do ni aje probation, mbona tupatie kitu?
So far umework EMB Media for how long na sasa? Hiyo time kutoka kuita.
I think kutoka nite nimework EMB for like I think 2-3 months.
I'm talking about, ngoja, I'm talking about alikwambia uwezane na videography, yes? Then akakuita tena kuja kuamsha EMB Media.
Hiyo ilikuwa June, June ikaisha, si ndio?
Alikuita work for EMB Media lini?
Around ilikuwa not July, August.
August.
Yeah, around August. Sasa tuko December.
Sasa tuko December.
August, November, August, September, October. Yeah, niliwork for like 3 months. Yeah. August, September, October. October, no, August, September, October, November.
Ulikuwa na upload videos kawaida?
Si hata mlikuwa mnaziona. Hata wakati tulikuwa Mathare, hizo zote niliupload. Story ya Willy Paul kukataa kurelease album, si uliona hizo stories zote zilikuwa online, tulikuwa tunaweka. Yeah.
Mlikuwa mmeagree kulipa pesa ngapi?
Alikuwa anipatie kwanza probation. Unajua alikuwa ametuambia after probation anatupatia contracts. Alikuwa ameagree sasa hii ya presenting atanipatia 20 Gs probation.
Ah, umesema hukulipwa.
Sikulipwa hata bob.
Director wako alilipwa?
Hajailipwa. Hans hajailipwa mpaka juzi. I remember after nimefanya Adhiambo nilienda na Ndai mpaka Ruiru studio, nikapata wamefunga studio, nikaenda mpaka kwa Hans, anaishi hizo size za Ruiru. Nikaenda tukakaa chini. I think alikuwa amekunywa kunywa kidogo, na unajua walevi wadanganyagi. Nikamuongezea pombe. Tukakaa chini kwa gari yangu hapo mbele live. Akaniambia vizuri hajailipwa hata bob. Cause mimi nilikuwa nafikiri maybe ni mimi peke yangu. Nikamwambia Hans, ama unapatiwa kitu? Akaambia bro, sijailipwa hata bob.
Okay, twende kwa Adhiambo sasa.
So Adhiambo it happened asubuhi, nakumbuka vizuri sana hiyo siku ya shooting. Asubuhi nilipigiwa simu na Sylvester Chichi, manager wake. Alinipigia simu kitu saa 12 akaniambia, bro, sasa hivi unaweza fika Nation Center? Nikamwambia mnaniamsha aje hivyo kimalamala? Hatukuwa na plan yote. Akaniambia si uko na moti? Fika haraka Nation Center. Nikamwambia nisivae, nitoke tu hivyo, karibu nitoke na boxer. Akaambia wewe toka tu. Nikajua hawa watu nawajua vizuri. Bahati akisema unataka na mahali kuna event ama kuna kitu yote. So nikavaa tu fiti.
Ukaenda tu.
Nikatoka. Mimi nilikuwa na kamera za EMB Media. So wakasema wanazitaka, wanaitaka. So si mimi kutoka, Bahati akanipigia akaniambia bro, hata usikuje Nation Center, enda home kwanza, unichukulie bags zingine hapo, enda upatiwe na mfanyikazi wangu bags mbili uniletee. Nikamuuliza nikuletee wapi? Kuja Karen, ulete kamera Karen. Si mimi nikatoka Karen the hub huko. Nika drive off nikafika. Kufika ananiambia ni wewe una shoot BTS. Naomba ni gani hizi tena? Wewe ndio una shoot behind the scenes. Nikamwambia hivyo sivyo tulielewana. Akambia bro, si unataka kujijenga ki channel na nini na nini? Nikasema sawa, acha nimshutie, ni msee wetu najua. Nikaongea na DK by then, nikamuuliza DK, wewe unaona Bahati vile anapeleka wasee ni poa? Kwa je tupatie Bob. DK akaniambia wewe fanya job, mtajua.
Wewe na director wako ama kuna watu wengine?
Mimi na director wangu, lakini hiyo time nilienda peke yangu. Director wangu hakufika. Hapo kwa cause kutoka Ruiru kwenda Karen, I think aliona hiyo expense ya kwenda hivyo hata ilipia. So mimi aliniwekea tu gari mafuta, tao. Akaniambia fika Karen. Si nikaenda Karen.
Mkashoot BTS mkamaliza.
Nikashoot BTS from 7 in the morning mpaka 3 yani the next morning.
Ya jioni.
So tuseme ni around 18 to 24 hours. Inakuanga around hapo 18 19 hours. Tukashoot tukamaliza. Nikaenda na BTS. Nikaenda nikaedit poa, nikamaliza. Wakati Adhiambo ilitoka, nikamtumia BTS. Nikamwambia BTS ndio hiyo. After like a day akanipigia ati bro, uko na hizo clips raw? Nikamwambia raw aje? Si nimekutumia final. Akaambia no, nataka raw. Kwa nini? Atumedit vibaya. So alikuwa ana avoid cause alishaona BTS akaona credits zangu. Ukiangalia BTS vizuri hata kwa YouTube inaanza na JT Mzeia. Na inaisha JT Mzeia. Cause niliangalia nikaona mzee ameanza kuwa mjanja, anataka kunirusha cause sina contract nimesign. Na hakuna kitu ningejitetea niseme nimefanya na Bahati. So nikamwambia kama uweki hiyo BTS achana nayo. Hard disk ili crash. Sina hizo clips. Alikuwa anataka kupatia K Thomas edit.
I edit.
So nikamwambia mimi sina clips. So after 2 days nikaona ame-upload.
Nikampigia kushika, nikam WhatsApp, nikamuuliza mbona mmetumia basi nini BTS yangu na unasema siko fiti kuedit au kuongea. So sikutoka hapo nikaanza kumdai sasa, basi do yangu ni aje, do yangu ni aje, do yangu ni aje, hajibu. Akaenda Nigeria, do yangu ni aje, akakuja. Nikaenda nikamwona mpaka kwa hao. Umetoka Nigeria, ni aje do yangu? Akatuma mbochi. Oh, mwambie nimechoka na nini. Mimi nika drive off, nikalenga hiyo story. So from then sijamcontact.
Okay, kuna watu wengine unajua maybe wako wanalipwa ama ni wewe tuna director wako.
Okay, hata jana ni jana saa 2. Saa 2 ilikuwa juzi. Juzi K Thomas amenipigia. Na kama nadanganya
K Thomas ni main camera.
ni videographer.
Ule guy, ule mwenye tunaitanga main camera.
Kuna huyu IMB na kuna K Thomas mwenye ushinda na Diana. Mwenye huyo kwa amevaa kofia nyuma hivi, anakuanga huyo anaitwa K Thomas.
Yes, huyo ndio anaita main camera.
Amenipigia juzi akaniambia pia yeye penye anapatana Bahati atampiga mangumi. Ati hajai mlipa. Nikamuuliza kwa nini? Ati kutoka sijui November hajaona bob yote. So penye watapatana ati atamweka mangumi. Nikamwambia sawa, wewe dai haki yako. Akaambia lakini wewe ni mbold umecome out.
Na, okay, nikuulize. I mean, how come umekubali kwa hizo siku zote na umeona vizuri ulipwi? Like ya kwanza ilifanyika ukakubali, ya pili ikafanyika ukakubali, ya jambo ikakuja ukakubali. I mean, kwa nini
No, ya kwanza nilikubali cause ni mimi niliacha. Alafu akaniambia mimi I know you as a presenter. Nikaona maybe anaweza kuwa akisema kweli videography yangu haiko sawa. Maybe Diana vile alikuwa anataka standard yake si sawa, mimi nikalenga hiyo story. So hiyo si ilikuwa maybe probation ile kutestiwa. So hii ya pili ya EMB Media, unajua zilikuwa zimeshikana na Adhiambo. EMB Media nilikuwa nafanya kama presenter. Adhiambo ilitokea nikiwa nafanya EMB Media. Unanielewa? So niliitwa asubuhi nikiwa na kamera za EMB Media. Kwa ananijua kama videographer na bado presenter, akachukua advantage. Kaambia you have to shoot this. So sikuwa na choice.
hukupewa hata shilingi?
Sijaipewa bob bro. Kwani nidanganye?
Umejaribu kuripoti kwa polisi that uliwork na hukulipwa?
Sasa shida unajua huwezi report, utaripot aje na una contract? Sijui kama unanielewa. Kwa polisi ukiwa na contract, na si mara ya kwanza, nishaitapeliwa hivyo na Mheshimiwa Mutambo, anaitwa Joe Mutambo, nikifanya Cheni TV kama head of TV. What they do, they know hakuna mahali unaweza present your case without a contract. That's the biggest mistake I did. I trusted him. So ukiwa una contract utashtaki wapi? Utapeleka case wapi? Nani anajua ni presenter ama wewe ni?
Okay.
So lakini alijua after ameona nimeanza kuongea na nimemtishia maisha kwa nini kwa WhatsApp, alipull down nini EMB. Hata ukiangalia sasa EMB Media iko. Cause hiyo ninge present, ningesema angalia, this is my image. Picha yangu ndio hii, ndio mimi huyu nikipresent. Basi ukiangalia EMB Media imefungwa.
Okay, let's talk about history ya Diana that ali an accused Willy Paul of rape. Were you aware of that? Ikishutiwa ulikuwa maybe?
No, ikishutua tulikuwa tushakosana, nilikuwa away. But as I said, kama kuna watu wameona ile video nilifanya na Dean earlier on, and I repeat, ukiangalia ama ukianalyze video ya Diana vizuri, cause mimi nawajua, tumekaa na wao.
Nianalyzie.
Tumekaa na wao, nawajua vizuri, ni watu wa showbiz. Na ni watu wanaweza kaa leo waseme nini na trend, tukanyagie hii, tukanyagie hii. Sina kwambia alikuwa amesema anakanyagia hivi Muigai anakanyagia, yani anataka kuwa yeye ndio top kila kitu. So niko sure wakati Willy Paul ametoa album alijua akilaunch Diana. Mimi kuna siku nimewapata studio wanafanya, naona Diana kwa mic namuuliza, siku hizi umeanza kuimba, wakiwa na kina DK. But sikuwa nashughulika cause mimi mambo na EMB Media. So walikuwa sure hii album ya Willy Paul ikitoka, wakilaunch Diana B, attention yote itatoka.
So are you trying to say that hiyo video ilikuwa strategy ya kumaliza Pozze?
Of course ni strategy. Wewe ukiangalia huoni mbona inatoka immediately, si angemlaunch kitambo. Sasa amejua tu Willy Paul anatoa nini album ndio ana launch. Anyway, tukiangalia story ya rape kama vile umeuliza, ukianalyze hiyo video vizuri, kama mtu unajua kuanalyze, utaona
Ndio nasema unianalyzie, nasikiza.
first ana start na kusema alikuwa kwa movie shop, si ndio? Akiwa kwa movie shop akaona jamaa amekam, ni Willy Paul sasa, akaanza kuwa tachi tachi, ati ajui Willy Paul, ati mimi sikuwa namjua, so mtu amekuja tachi tachi, Willy Paul nani amjui, ni mwaka gani? Unless alikuwa anafanya Rabuka hiyo time.
But nani hajajua Willy Paul for over 10 years? Atakakuwa tachi tachi, alafu nilikuwa movie shop, nikaona juu nisikose chaos, tuende kwa gari yake. Does it make sense? Mtu amekuwa tachi, demu gani wa Nairobi we bro, najua demu wa Nairobi umshike shike, ajue aim yako, akubali kwenda kwa gari yake. Gani? Haya, wakaenda wakaingia kwa gari. Alafu they drove fast. Waka drive fast. So amerealize intention ya mse, ame drive fast, kuna vitu si poa. Wanashuka, akos alarm, apige nduru. Serious. Hata Wakenya wakisikiza, unaona kama ina adabu. Alafu akaenda sijui kwa apartment, sijui akararuliwa, sijui after hapo ndio akatoka, sijui akararuliwa skirt, sijui akatoka ndio mse wa nduthi akamwokoa.
Ati akafanya?
It doesn't make sense. Anyways, when you're telling the truth, kama unaelezea kuhusu story yote ukweli au sitangi, you just explain. Lakini ukimwangalia vizuri, kuna time alikuwa ananyamaza, sijui kama alikuwa anafikiria vile ata stage manager ama analia, anatoka anahagiwa, anarudi. Come on. Vipindi tunajua kuact pia. Hii inaitwa dramatizing. Asili kufanya acting by the way.
Umefanya media, eh?
Nimefanya media sana. Najua lazima ukishatafuta machozi ikishaanza kutoka uwe na flow tu. Utakuwa ukifikiria tu inatoka tu, inatoka tu. So tuache vipindi.
Okay.
Tuache vipindi.
What do you have to say kwa Bahati kwa kukosa kukulipa for all that time? One message for him.
Bahati mimi nataka kuambia kama seriously umekuwa bro, ukikumbuka manze nikikuchezea songs GBS TV, kama serious wewe ni msee wa home, manze nipatie do, nilipe tu pesa yangu. That's the only message I can give you.
Unataka kulipa pesa ngapi?
Over 50K, over 60K, cause ukihesabu hizo miezi zote nimefanya, tuseme kama ni hiyo probation ya 20K, utanilipa over 60K na okay, hata kama basi hutaki kunilipa mambo probation, Adhiambo. Adhiambo yenyewe ikiwa imesimama hivyo BTS, it's worth 70K. Seriously. Lakini sawa, mimi nitaachia Mungu. Kama utanilipa sawa, kama utanilipa wacha Mungu atadhihirisha.
Okay, wacha tuachie mafans watuambie what they think about the story, si ndio?
Yeah.
Labda your social media platforms na channel yako.
Oh, by the way, Don, anaitwa KRG the Don. KRG the Don alikuwa amesema atani support story na channel.
Uliongea naye?
Nimeongea na yeye akaniambia nimuone in the course of this week.
Nimeona pia Kasolo amesema atakusupport.
So KRG the Don, nataka kumuona in the course of the week tuongee.
Tukimaliza hapa tutaenda kwake.
Sawa. Alafu channel yangu JT Mzeiya, JAYT Mzeiya, JT Mzeiya inaandikwa tu MZEIYA, MZEIYA, Mzeiya tu Kiswahili.
Hii mzee inaandikwa aje? Mzee.
JT ikiwa imeshikana JAYT Mzeiya. Hiyo ni Instagram. Ukiingia YouTube inaitwa J dash Mfalme, J Mfalme TV. Alafu Instagram pia ya J Mfalme ni J_Mfalme TV. But all social media handles JT Mzeiya, hiyo ni yangu. Facebook, Twitter, Instagram, JT Mzeiya. Watu wanifollow hapo.
Okay. Thank you so much guys for watching. Remember to tune in next time.